Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 20 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Linaanza na habari inayosema ukweli kuhusu limbwata kwenye ndoa. Hiyo ni habari ukurasa wa juu kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini hawa ndio waliomjeruhi askari polisi kwa mabomu. Hawa ndio waliomjeruhi askari polisi kwa mabomu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inayosema mtoto mwenye kipaji cha mipango miji asimulia kilichomvutia. Huyu ni mtoto mwenye kipaji cha mipango miji asimulia kilichomvutia. Habari picha ikionyesha kijana mdogo akiwa amepanga na kudesign sehemu mbalimbali kwenye miji. Lakini bangi ilivyopasua kichwa nchini. Bangi ilivyopasua kichwa nchini. Lakini siri nyuma ya mchujo wa CCM kusogezwa. Siri ya nyuma ya mchujo wa CCM kusogezwa. Hiyo ni habari pia inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo lenye linaandika mawakili Chadema wapinga ufafanuzi amri ya mahakama. Mawakili Chadema wapinga ufafanuzi amri ya mahakama. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini msako mkali majambazi waliomchokoza Balozi Sirro. Msako mkali majambazi waliomchokoza Balozi Sirro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Huku unaposingiziwa uongo unatakiwa ufanye nini? Hilo ni swali ukurasa wa 11 kujiuliza kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe ni ripoti maalum. Wimbi la watu kujiua la shtua wataalamu. Hiyo ni gazeti lako la Nipashe nasema wingi wa watu kujiua washtua wataalamu. Lakini CCM yaweka roho juu watiania ubunge uwakilishi. CCM yaweka roho juu watiania ubunge na uwakilishi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Inaendelea habari hii kwa kina. Lakini bibi wa miaka 124 aanika siri kuishi miaka mirefu. Bibi wa miaka 124 aanika siri ya kuishi maisha marefu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za ndani. Lakini kwa chana gazeti ya Nipashe, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Raia Mwema linaandika yenye habari kubwa inasema kuna jambo zito, Askofu Bagonza asema lisishughulikiwe kwa nyundo. Lakini Dr. Gondwe, Dr. Mbunda, Hamisi Mgeja wafunguka. Mamlaka ya uteuzi wahadhiri diplomasia waguswa. Lakini Bwege sasa hana miguu, mguu uliobaki wavunjika kwa utelezi. Lakini matapeli wapiga pesa wagombea. Matapeli wapiga pesa wagombea. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mwema ukurasa wa mbele. Lakini wanamgambo wajisalimisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari pia inapatikana ndani ya gazeti lako Raia Mwema kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako Raia Mwema, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lenye ukurasa wa mbele linaandika uteuzi wa wagombea CCM wasogezwa mbele. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo linaandika uteuzi wa wagombea Chama cha Mapinduzi CCM wasogezwa mbele. Lakini Waziri Sharifu awakaribisha wawekezaji kutoka India, na Dr. Khalidi awatahadharisha waandishi dhidi ya taarifa binafsi. Lakini tume yapokea malalamiko 23 uvunjaji maadili ya viongozi. AU yaridhishwa na hatua ya kusitishwa mapigano Afrika ya Kati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni uteuzi wa wagombea Chama cha Mapinduzi CCM kusogezwa mbele. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye ukurasa wa mbele inaandika kiwanda safi umeme wa urani wanukia. Kiwanda safi umeme wa uranium kunukia. Lakini kuongeza nguvu uzalishaji umeme, kutoa ajira zaidi ya 100,000. Lakini Mavunde asema Tanzania kuingia 10 bora duniani. Habari ni ukurasa wa pili. Lakini serikali na washirika wa maendeleo kuchangia bilioni 161.33 Wizara ya Afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini mbaroni kwa mauaji kisa mgogoro wa ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Watu 17 mbaroni kwa mauaji kisa mgogoro wa ardhi. Lakini mtoto adaiwa kumuua baba akumtumbukiza chooni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini wifi ya bure yatajwa chanzo cha wizi wa taarifa. Weledi JWTZ wavutia Umoja wa Mataifa. Mafuriko watiania CCM yasogezwa mbele mchujo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mzalendo linaandika wabunge Ulaya wavivu kufikiri mchakata mambo. Rais Samia aipa Kigoma trilioni 11.4 za miradi. Rais Samia aipa Kigoma trilioni 11.4 za miradi. Hatima wagombea CCM Julai 28. Lakini dira ya taifa 2050 yazidi kuibua watu mashuhuri. Dira ya taifa 2050 yazidi kuibua watu wa mashuhuri. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mzalendo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Mzalendo ukurasa wa mbele, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Darasa Huru linatuandikia Rais Dr. Samia apongezwa kwa kuelimisha wasichana. Lakini ni kufuatia ongezeko la ufaulu na idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu. Lakini majimbo sasa ni uadui fitna. Majimboni sasa ni uadui na fitna, watiania wanuniana, wapambe watunishiana misuli, wabunge wastaafu matumbo joto waomba zoezi lipite. Lakini Mbeto awashangaa wanaobeza ufanisi wa serikali awamu ya 6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Darasa Huru ukurasa wa mbele. Lakini Chalamila katika ataka utatuzi wa foleni jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Darasa Huru ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwangaza linaandika cha uchaguzi CCM gumzo la nchi. Mpaka hivi sasa hakuna aliyepitishwa hadi vikao vya juu viwahakiki kwa haki. Lakini Rais Samia aweka rekodi nyingine ya kukuza utalii. Chadema ni tambara bovu. Chadema ni tambara bovu. Hilo ni gazeti lako la Mwangaza linaandika habari hii. Chadema ni tambara bovu, wanachama sasa waona aibu kuvaa sare, bendera za chama hicho ofisi zimepauka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwangaza ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na kurasa mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa ukurasa wa michezo na burudani, na gazeti lako la Habari Leo linaandika Morocco aridhishwa na maandalizi ya Chani. Huyo ni kocha Morocco aridhishwa na maandalizi ya Chani. Simba yampuuza Conte. Lakini waogeleaji wawili kushiriki michuano ya dunia Singapore. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti lenyewe linaandika baada ya Conte mashine mpya Yanga ni hizi. Baada ya Conte mashine mpya Yanga ni hizi. Prison ya vunja benki kumrudisha Ahmadi Ali. Lakini Chani yaingilia uchaguzi wa TFF. Simba yaifuata familia ya Shabalala. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti linasema Simba yaifuata familia ya Shabalala. Lakini tukiachana sasa na gazeti lako la Mwanaspoti, tuangazie sasa kwenye gazeti la Mwananchi lenye linaandika rasmi Conte atua da, Dube awatolea uvivu wazushi, Shabalala atembea na mkataba wa Yanga, asaini mwaka mmoja, Simba wakubali kinyonge. Lakini Khalid Aucho kumkabidhi Conte jezi namba 8. Rais wa Yanga ahidi usajili wa kishindo. Lakini Pacome ni kama mfalme huko Ivory Coast. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika maandalizi ya Taifa Stars yafikia patamu. Maandalizi ya Taifa Stars yafikia patamu. Azam kusajili wachezaji kupitia Chani. Lakini makocha KMKM mafunzo walia na mfumo wa usajili na ukosefu wa vifaa wanatafuna Uzi Academy. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mzalendo kwenye michezo linaandika Taifa Stars tupo tayari kwa Chani. Yanga haipoi haiboi, mabosi Simba waingia mafichoni. Mabosi Simba waingia mafichoni. Lakini kimataifa Anderson huyo Galatasaray. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mzalendo ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Raia Mzalendo lenyewe kwenye kurasa wa michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.